Hapa ni katika mtaa wa Mtambani, kata ya Mzimuni, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Na nyuma yangu ndio ofisi ya serikali ya mtaa. Na hapa kinachoonekana kulia kwangu ni orodha ya ambayo imebandikwa na msimamizi wa usaidizi wa uchaguzi katika mtaa huu. Orodha hii inaonyesha majina na fomu za wagombea mbalimbali wa nafasi mbalimbali za uchaguzi katika vyama mbalimbali za siasa ambao wamepitishwa na wale wasiopitishwa katika eneo hili. Tumefika hapa baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa wagombea wa chama cha ACT Wazalendo katika mtaa huu ambao wanadai ya kwamba wameenguliwa kinyume na utaratibu kwa madai yao. Na wametuonyesha mfano wa fomu kadhaa zilizopo katika eneo hili. Mfano, mgombea wa uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya mwenyekiti amepitishwa kugombea katika mtaa huu kwa kile ambacho kimeeleza ya kwamba anagombea nafasi ya mwenyekiti wa mtaa, na mgombea wa chama cha ACT Wazalendo yeye ameenguliwa na ameondolewa kugombea katika mchakato huu kwa kile ambacho kinaeleza ya kwamba ameandika yeye kwamba anagombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Lakini ajabu iliyoje ni kwa mgombea wa chama cha AAFP, chama cha wakulima, ambaye yeye amepitishwa kugombea na yeye pia ameandika anagombea nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kikubwa kilichopo hapa ni kwamba mgombea wa chama cha wakulima AAFP na chama cha ACT Wazalendo wameandika kwa maelezo yanayofanana. Tofauti yao hakuionyeshi kwa namna yoyote, lakini huyu mmoja akapitishwa wa chama cha AFP na huyu wa chama cha ACT Wazalendo ameenguliwa rasmi. Tusikilize kile ambacho anakizungumza katika eneo hili.
Naitwa Bakari Ramadhani Kasubi, mgombea wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Mtambani, kata ya Mzimuni, manispaa ya Kinondoni. Ni mgombea ambaye nimeenguliwa kwa sababu ambazo sizijui. Nimeambiwa nimekosea kujaza fomu ambayo nimewahi kuijaza 2009, nimejaza 2014, lakini this time naambiwa nimekosea kujaza fomu, kitu ambacho sio kweli. Kwa kama ilivyo kawaida, tumekata rufani kwa maana ya kupinga kuenguliwa. Baada ya kupinga, msimamizi mpaka saa 5 hajafika ofisini, na mara alipofika tukamkabidhi, lakini kwa maajabu makubwa amekuja na defender na polisi zaidi ya 10 wenye silaha kwa ajili ya kuja kupokea mapingamizi yetu.
Mlipomuuliza alisema alikuwa wapi hasa na nini hasa kilichokuwa kimefanya mpaka mija hiyo hajafungua ofisi.
Aseme alikokuwa zaidi ya kusema kwamba alikuwa na changamoto zinazomkabili. Sisi changamoto ambazo watu huzijui. Tukamkumbusha kwamba kwa mujibu wa kanuni ya uchaguzi unapaswa kuwepo kituoni saa 2 asubuhi mpaka saa 10 siku ya kupokea mapingamizi. Kwa hiyo saa 5 manake wewe msimamizi ni sehemu ya watu wanaovunja kanuni za uchaguzi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumemkabidhi kanuni, ameondoka na tunaamini haki itatendeka. Ikiwa itakuwa vinginevyo, tutaenda hatua inayofuata ambayo ni manispaa ya Kinondoni kwa ajili ya mapingamizi ya wilaya.
Umesema ulikuwa una uzoefu wa kujaza fomu hizi 2009 na 2014 na ulikuwa mwenyekiti wa mtaa huu. Ulijaza ukiwa kupitia mwavuli wa chama gani na nini utofauti ukoje fomu uliojaza safari hii na safari hii za nyuma?
Mwanzoni nilikuwa chama cha Wananchi CUF, lakini alhamdulillah sasa hivi niko chama cha ACT Wazalendo. Fomu muundo wa fomu ni mmoja tu.
Utofauti wa fomu ukoje?
Hakuna fomu ya 2009, 2014, hakuna kilichotofautiana sababu zile maswali ambayo unatakiwa ujaze, hoja zile ni zile manispaa, mtaa, majina yako matatu, tarehe ya kuzaliwa, kazi yako, kujua na kusoma Kiswahili na Kiingereza, ni vitu vya kawaida. Una ulemavu, chama cha siasa, saini yako na tarehe. Ni fomu ambayo hata mtoto wa darasa la 3 anaweza kuijaza, haina matatizo yoyote.
Wewe walivyokuengua wamekwambia sababu hasa ya msingi ni ipi?
Sababu nimekosea kujaza fomu, lakini sijaambiwa kosa gani.
Ulichokosea ni nini kwenye
Nilichokosea, nimeandika nagombea uwenyekiti wa serikali ya mtaa.
badala ya kuandika nini?
Baada walitaka niandike uwenyekiti wa kamati ya mtaa. Ni kitu ambacho ni kimoja. Uwenyekiti wa mtaa na uwenyekiti wa serikali ya mtaa ni kitu kimoja. Hapo kilichotofautiana ni lugha tu. Hii inaitwa serikali ya mtaa, inaitwa kamati ya mtaa. Lakini ajabu, mgombea wa CCM ameandika anagombea mwenyekiti wa mtaa. Yeye kapata uteuzi. Yeye kakosea zaidi kuliko ambacho sisi tunaambiwa tumekosea. Na fomu zote ziko ukutani hapa zimebandikwa. Kwa hiyo mnaweza mkajiridhisha kwa kutazama fomu zao.
Ya chama cha ACT Wazalendo niliomba nafasi ya kuwa mmoja wa wajumbe wanaowania katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Chama chetu kilisimamisha wagombea 6, mwenyekiti akiwa wa 6 na wajumbe 5. Kwa bahati nzuri mimi na mwenzangu wajumbe wawili tumefanikiwa kuteuliwa kuwa tutakuwa wagombea, hatukuenguliwa isipokuwa wenzangu wengine wote wameenguliwa. Na mimi kama katibu kata nimefika hapa kuwaongoza wenzangu kwa ajili ya kuweka mapingamizi. Mpaka saa 5 msimamizi msaidizi wa uchaguzi alikuwa haonekani kwa muda wote, tumemtafuta sana, lakini kwenye mida hii ya saa 6 amefika na amepokea mapingamizi yetu.
Anasema alikuwa wapi na baada ya kupokea ameendelea kubaki ofisini ama ametoka?
Baada ya kupokea ameondoka, na tulipomuuliza kwa nini umechelewa na kanuni nataka ufike hapa saa 2 kamili, alichotujibu ni kwamba alipata changamoto ambayo kadri tulivyomhoji hakuweza kutuambia ni changamoto gani. Na baada ya kupokea amekuja na defender, baada ya kupokea ameingia kwenye defender ameondoka.
Defender unamaanisha nini? Kwamba alipofika hapa ameongozana na polisi ama imekuwaje?
Alikuwa ndani ya gari ya polisi, ameshushwa na ndani amepokea fomu zetu za mapingamizi chini ya usimamizi wa polisi.
Kwa nini mnahisi mnamuuliza kwa nini ameongozana na jeshi la polisi ama imekuwa ni utaratibu wake wa kila siku?
Sisi tunahisi alikuwa na uoga kwa sababu alichokifanya ni kinyume na utaratibu na kanuni, na hata tulipojaribu kumuuliza katika hii kanuni ibara ya 15 na 16, hiki ambacho umetutengulia wewe ni kifungu gani ambacho hakijatekelezwa, ameshindwa kutujibu.
Kwa hiyo nini hasa ambacho kinaendelea kwa upande wenu katika eneo hili?
Tuna hofu sana kwamba wasimamizi hawajitegemei. Kwa mfano, msimamizi wa mtaa wa Makumbusho tumekwenda kule, hata hajui kama zile barua zinatakiwa zielekezwe kwake na yeye ndio awe mtekelezaji wa hilo jukumu. Anatuambia anapokea barua afu atapeleka kwenye kamati ya rufaa, wakati kanuni inataka yeye abatilishe uamuzi wake au atoe maamuzi ambayo yatakatiwa rufaa kwenda ngazi ya manispaa.
Kwa sasa mnafanya nini?
Kwa sasa zimeshapokelewa, tunasubiri muda ambao tutajibiwa mapingamizi. Ikiwa tutarudishiwa wagombea ambao wameondolewa, tutaendelea na zoezi la uchaguzi. Ikiwa wataondolewa pia, tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kufika kwenye kamati ya rufaa ya wilaya.
Mimi naitwa Juma Shabani, ni si mgombea lakini ni mwananchi wa kawaida wa mtaa huu wa kiserikali wa Mtambani. Lakini tunastaajabu kwa kile kinachoendelea, kwa maana serikali imetumia nguvu kubwa kuhamasisha wananchi kujiandikisha ili kuchagua wagombea wanaowataka. Lakini ajabu tunaoipata ni kwamba ile nguvu kubwa iliyotumika na hichi kinachoendelea leo ni vitu vili tofauti. Unakaa unajiuliza, kwa mfano sisi tulipaswa serikali tuambie ili huyu mgombea aliokosea kujaza fomu, manake wao walitakiwa wawe wametuelekeza ni namna gani ya ujazaji fomu unavyopaswa kuwa, kwa sababu haijawahi kutokea nchi hii serikali ikatoa mwongozo wa ujazaji fomu wa mgombea ili huyu mgombea atakayekuwa amekosea awe amekosea kweli, fomu inaeleweka utaratibu wa kujaza. Lakini leo ukisema kwamba mgombea wetu anaenguliwa kwa sababu za kukosea kuandika uwenyekiti wa serikali ya mtaa, hai make sense kwenye swala la kiuchaguzi. Kwa sisi tunaomba serikali li jambo liangalie, na kama wao wanahisi hawawezi kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa au uchaguzi wa vyama vingi, ni bora waondoe mfumo wa vyama vingi, wabaki wao ili waweze kuendelea na zoezi la uchaguzi wao. Lakini unapotangaza kwamba tunahitaji demokrasia, tunahitaji vyama vingi, alafu unaweka mapingamizi ya kwamba mtu amekosea kujaza fomu. Fomu ipi? Fomu ni za Kiswahili, majina matatu, shule unajua kusoma na kuandika. Yaani light ingekuwa labda nimeandikwa Kifaransa au Kichina utasema mtu hajui, lakini wote tumezaliwa tunajua Kiswahili. Kwa sisi tunaomba serikali ili jambo iache siasa na mambo madogo madogo, watu washindane, mtu ashinde kweli kihalali kwenye boksi. Lakini ile kama mna wagombea wenu mnawachukua kuwaweka, haina maana ya kuwashawishi wananchi kuingia kwenye uchaguzi. Kwa sisi tunaomba hii taarifa serikali iangalie kwa mapana sana kuliko kuleta vita na machafuko, kwa sababu sisi tunaishi na watendaji mtaani. Maana yake huwezi jua unaingiza mtendaji kwenye hatari ya maisha yake, kwa sababu wananchi watareact kuliko kile ambacho nyinyi mnachokifanya. Kwa hiyo serikali lazima iwe serious na kile inachokisimamia na utekelezaji uwe kweli. Kiongozi atakayochaguliwa awe amechaguliwa kwa minajili ya wananchi wenyewe wamemtaka kiongozi wao. Kwa sisi tunaomba sana wana serikali, hasa TAMISEMI ambao ndio wenye mamlaka ya kusimamia uchaguzi huu, waache ujanja ujanja, wawaachie wananchi, waweke kiongozi wanemtaka. Basi mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndugu Abdallah Kitumbi ambaye yeye ameandika uwenyekiti wa mtaa ambao kwa mujibu wa kwao wanasema amepatia, lakini mgombea wetu sisi wa chama cha ACT Wazalendo ambaye ni Bakari Ramadhani Kasubi, kwa madai yao wao wanasema amekosea kuandika uwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sasa sisi tunashangaa utofauti na ukweli wa utofauti wa uwenyekiti na mwenyekiti ni upi? Ndio tunapaswa hili jambo serikali iweze kuliangalia na kutupatia majibu yani.
Na huyu kajaza kapatia. Huyu kajaza kama alivyojaza Bakari kapatia.
Lakini huyu AFP, hii AFP pia, lakini ameandika kama alivyoandika mwenyekiti wa mgombea wa ACT, yeye amepitishwa kwamba anafaa kugombea. Kwa huu unaona ni ujanja ujanja ambao wanauendeleza. Kwa hili jambo kikweli halileti taswira nzuri na linaharibu sura ya uchaguzi.
Lakini hata hivyo, moja ya hoja ambazo zimelalamikiwa na wafuasi wa chama cha ACT Wazalendo ni kwamba licha ya kufika hapa mapema asubuhi kwa ajili ya kuwasilisha mapingamizi yao, lakini wamelazimika kuketi mpaka majira ya saa 5 asubuhi ndivyo ambavyo ofisi imefunguliwa. Na tena inaelezwa kwamba msimamizi msaidizi wa uchaguzi amefika katika eneo hili akiwa ameambatana na maafisa wa jeshi la polisi. Lakini pamoja na mambo mengine, licha ya kwamba walikuja hapa Kwa escort ya polisi na kukabidhiwa fomu. Badala ya hapo tena alifunga ofisi hii na sasa eleweki yuko wapi. Tafsiri yake ni kwamba hii ni kinyume na taratibu, na endapo kama kuna wagombea ama watu wengine ambao wanahitaji kupata huduma yake katika eneo hili, inawezekana ikawa sintofahamu kuweza kumpata kwa siku hii ya leo.